Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu, tunamshukuru Mungu kwa siku nyingine ambayo Mungu ametupa. Leo ni siku yetu ya 12 ya maombi haya ya Anza Mwaka na Bwana, na leo tunasimamia kitabu cha Esta sura ya 5 mstari wa 2. Biblia inasema, ikawa mfalme alipomwona Malkia Esta amesimama uani, yeye akapata kibali machoni pake. Yeye akapata kibali machoni pake. Naye mfalme akanyosha fimbo, akamnyoshea Esta fimbo ya dhahabu aliyokuwa nayo mkononi mwake. Basi Esta akakaribia akaigusa ncha ya fimbo. Lakini nataka uone mstari anasema, yeye akapata kibali machoni pake. Maombi yetu ya leo ni kumwomba Mungu akupe kibali, Mungu akufanye kuwa mtu sahihi. Kumbuka siku mbili zilizopita nimekuambia jambo la kwanza ilikuwa ni kumwomba Mungu atupe watu sahihi. Ile siku ya 10 tuliomba Mungu atupe watu sahihi, lakini siku ya jana tumeomba Mungu akutenge na watu wasio sahihi kwenye maisha yako. Leo tarehe 12, leo siku ya 12 tunaomba maombi ya Mungu kukufanya wewe uwe mtu sahihi. Mungu akikupa watu sahihi kwenye maisha yako na akikutenga na watu wasio sahihi, kinachohitajika pale ni wewe pia uwe mtu sahihi. Uwe mtu sahihi, ukutanishwe na watu sahihi, na ndipo ambapo utaona mambo makubwa yakitokea. Lakini wewe unaweza kukutanishwa na watu sahihi, lakini wale watu sahihi wakakuona kwamba wewe sio mtu sahihi. Kwa hiyo jambo la kumwomba Mungu leo ni kumwomba Mungu akupe kibali, uwe mtu sahihi, uwe mtu sahihi kwenye familia yako. Unafahamu kuna watu wako kwenye ndoa, lakini mume wako anaona kwamba yani kama kuna mtu ambaye sio sahihi kwenye maisha yake ni wewe mke wake. Yani unakuwa wewe ni mwanaume uko ndani ya ndoa, lakini kama kuna kitu mke anaona ni anaona kwamba amekosea sana kuwa na mwanaume kama wewe. Anakuona kwamba wewe ni mwanaume usiye sahihi, au anakuona wewe ni mwanamke usiye sahihi. Unaweza ukawa na watoto wako hapo, lakini watoto wako wakawa wanakuona wewe ni mama usiye stahili. Yani wanaona huyu ni mama yetu, lakini sio mama ambaye tunamtaka kwenye maisha yetu. Uko kazini unafanya kazi, lakini watu wanakuona kwamba wewe sio mfanyakazi sahihi. Umepewa cheo fulani, lakini wakikaa kwenye vikao wanasema tumempa ile nafasi, lakini ile nafasi sio sahihi kwake. Huyu hakuwa mtu sahihi kwenye ile nafasi. Wanaona wamefanya makosa kukupa hiyo nafasi. Wanakuona wewe sio mtu sahihi kwenye nafasi ulioko. Nataka leo tumuombe Mungu, Mungu akufanye kuwa mtu sahihi, Mungu akupe kibali. Esta alikuwa amekuwa mtu sahihi, akakubalika mbele za mfalme, lakini baadaye mfalme akaona huyu sio mtu sahihi kwake. Esta akaondoka. Na Esta alipotolewa, ilimlazimu Esta kufunga tena siku 3 akiomba maombi ili apate kibali tena kwa mfalme, na alipata kibali tena kwa mfalme. Hata kama ofisini kwako, kazini kwako hukuwa unapata kibali, lakini sasa kwa maombi haya Mungu anakwenda kukupa kibali tena. Mwaka huu ni mwaka wako wa kupata kibali, ni mwaka wako wa kuwa mtu sahihi, ni mwaka wako wa kupokelewa, ni mwaka wako wa kusikilizwa, na utakuwa mtu sahihi. Na wewe uwe mtu sahihi kwenye familia yako, kwenye nyumba yako, na kwenye kila kitu unachokifanya ukawe mtu sahihi. Kazini uwe mtu sahihi. Mahali popote utakapokuwa waseme kwa kweli mtu huyu ndiye mtu tunayemhitaji, huyu ndiye mtu sahihi, na uwe umepata kibali machoni pao popote utakapokwenda. Na Mungu akupe kibali machoni pa wakuu, machoni pa watu wa lugha zote na kabila zote na mataifa yote. Mungu akubariki. Omba pia watoto wako wawe sahihi, mume wako awe mtu sahihi, na kila mmoja kwenye familia yako awe ni mtu sahihi. Hiyo itakusaidia kwamba kila mahali watakapoenda watoto wako, familia yako, mume wako atapata kibali na kupokelewa na kusikilizwa na kuheshimiwa. Mungu akubariki, nikutakie maombi mema. Ni mimi mtumishi wa Mungu Jackson Mndeme. Kama hujajiunga kwenye group letu la WhatsApp ama hupati message hizi moja kwa moja kutoka kwangu, unaweza kunitumia ujumbe kwenye namba 0752966389 nami nitakuunga kwenye group la maombi. Nikutakie baraka na neema na kibali cha Mungu, ukawe mtu sahihi na ukapate kibali mbele za Mungu na mbele za wanadamu. Amen.